Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Vipi mwanafamilia na mtazamaji wetu pendwa kabisa ambaye umeichagua HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati katika mitandao ya kijamii hapa, na leo tupo katika kukuletea update ambayo imekuwa kubwa kabisa na watu wamekuwa wakinitumia comment juu ya kujua taarifa rasmi za kikosi cha klabu ya Young Africans. Na hapa nakuletea moja kati ya taarifa rasmi kabisa ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya Young Africans kufuatia kwa mechi ya kwanza ambayo itachezwa na klabu ya Young Africans. Bana, mechi hiyo itakuwa wapi na itachezwa lini? Nikwambie kwamba taarifa zote tunazo hapa meza ni kwetu katika meza yetu ya matangazo. Basi cha kukusihi wewe ni kuhakikisha kwamba unatulia nasi mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kuhusiana na mechi ya kwanza ya klabu ya Young Africans. Kabla hatujaitazama taarifa hii, ni kukumbushe tu kitu kimoja kwa wewe ambaye ndo kwanza mara yako ya kwanza unajiunga nasi. Kwanza nikupe pole kwa sababu umepitwa na taarifa zetu nyingi ambazo tunakuletea katika mitandao ya kijamii, lakini kingine cha kukusihi sasa cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo katika comment section. Comment yako ni ya muhimu sana, drop comment yako hapo, sisi tutakuja kupita nayo katika wasaa wa kusoma comment kwa wewe mwanafamilia ambaye umeichagua update za HNT Media kuwa zinakuburudisha na zinakuelewesha kuhusiana na masuala ya kimichezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, alinukuliwa msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akitoa rasmi sasa ratiba ya kikosi cha Young Africans kuelekea kwa msimu wao mpya wa 2025-2026, na akazungumzia juu ya mechi yao ya kwanza itakuwa vipi. Aliweza kuzungumza kuwa kikosi cha mabingwa cha Young Africans kimeanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao wa 2025-2026 unaotarajia kuanza hivi karibuni. Kikosi kimefanya mazoezi ya kucheza soka kwenye dimba la KMC Complex, ukiachana na wale wachezaji walio kwenye timu ya taifa Tanzania. Wachezaji wengine wote wapo na wale wapya na wale waliokuwepo kikosini wamehusika vyema kabisa katika tizi hilo ambalo wamelifanya hapo katika uwanja wa KMC Complex. Hata hivyo, maandalizi haya si kwa ajili ya mashindano ya msimu mpya, bali ni kwa ajili ya mchezo mkubwa wa kirafiki uliopo siku 10 mbele dhidi ya wababe wa Rwanda Rayon Sports, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu. Aidha, taarifa zote kuhusu pre-season ya Young Africans utazipata hapa baada ya mazoezi ya leo. Nini kitaendelea baada ya mchezo dhidi ya Rayon Sports? Nini kitaendelea? Yote haya utayapata hapa hapa, na mengine kuhusu klabu utayafahamu kwa kupitia channel yako hii hapa pendwa ya HNT Media. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapa alichokizungumza msemaji wa klabu ya Young Africans kuwa tarehe 15 ndo tarehe ambayo utaishuhudia kwa mara ya kwanza, utakishuhudia kikosi cha Young Africans kikishuka dimbani kuwavaa Rayon Sports siku ya tarehe 15 katika majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki. Utaiona Young Africans kwa mara ya kwanza, utawaona wachezaji wote ambao wamesajiliwa katika msimu huu wa 2025-26 wakiwa katika dimba la wakiwa katika dimba wakivaana na Rayon Sports hapo Rwanda, na hiyo itakuwa ni siku ya Rayon Sports kwa hapo Rwanda. Lakini pia Young Africans ni timu pekee ambayo imealikwa kushiriki siku hiyo ya Rayon Sports hapo Rwanda. Kwa hiyo siku ya tarehe 15 ni siku ambayo taarifa nyingi zitakuwepo juu ya kikosi cha Young Africans, na sisi tumesimama hapa katika kukupa taarifa zote ambazo Young Africans watazitoa kuelekea katika mchezo huo. Na rasmi sasa pre-season imeanza. Young Africans ni club pekee ambayo haijatoka nje kwenda sehemu nyingine katika kufanya maandalizi ya msimu mpya kwa maana ya pre-season. Tumeona kwamba mahasimu wao wa karibu na watani wao wa jadi Simba Sports Club wao wameenda na Egypt katika mji wa Ismailia ambako pia hata msimu uliopita walikwenda kule na hapa pia tumeona wameshakwisha kuondoka kule ambako watajumuishwa na mechi za kirafiki katika vilabu tofauti tofauti kutoka hapo Misri. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans wao wamejifungia hapa hapa Tanzania katika uwanja wa KMC Complex ambao katika msimu uliopita waliutumia kama uwanja wao wa nyumbani, lakini hapa tuliamini kwamba watajifungia Avic Town, lakini kwa taarifa zilizotolewa na uongozi wa klabu ya Young Africans kupitia kwa msemaji wa klabu hiyo Ali Kamwe ni kwamba pre-season ama maandalizi ya msimu wote yatafanyika katika uwanja wa KMC Complex, hapo ambapo taarifa zote kuhusiana na kikosi cha Young Africans utaendelea kuzipata. Lakini pia program maalum ya kocha Romain Folz ambaye ameshaikwisha kuianzisha juu ya wachezaji wapya ambao wamejiunga na klabu hiyo ya Young Africans, tukiambiwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa mwiba katika siku chache ambazo klabu ya Young Africans imeanza mazoezi ya kucheza mpira. Unaambiwa kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa mwiba katika kikosi cha Young Africans ni pamoja na Celestine Akua ambaye amejiunga na klabu hiyo, bila kumsahau Moussa Balla Conte ambaye katika clip ambazo zimetolewa jana na kikosi hiko cha Young Africans akionekana Moussa Balla Conte na Dennis Nkane kuwa mwiba katika mazoezi katika siku ya jana. Bana, nikwambie tu kwamba update zote na taarifa zote kuhusiana na kikosi cha Young Africans utakuwa unazipata hapa kama jinsi ambavyo nimetangulia kukuambia mwanzo. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa pamoja nasi ili uweze kupata taarifa hizi. Lakini mbali na hilo, kitu kingine ambacho wameweza kukizungumzia au ameweza kukizungumzia afisa habari wa klabu ya Young Africans ni juu ya utambulisho wa Zimbwe Junior. Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye alisubiriwa kwa hamu sana kutambulishwa katika kikosi cha Young Africans. Kumbukwe mpaka sasa Zimbwe Junior yupo katika timu ya taifa katika kukamilisha majukumu ya michuano ya Chani, hivyo leo wanashuka dimbani katika mechi yao ya pili ambayo watashuka dimbani kuwavaa Mauritania. Kwa hiyo naambiwa kwamba Zimbwe Junior akiwa katika majukumu yake ya timu ya taifa, huku utambulisho wake ukizua taharuki na ukizua sintofahamu nyingi katika mitandao ya kijamii, akikionekana kibwenzo kikimwonyesha rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji akimtafuta captain. Captain ni nani? Ni Zimbwe Junior. Zimbwe Junior ameacha kitambaa cha captain katika chumba cha kubadilishia nguo hapo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na akaonekana majira ya saa 6 usiku akaonekana katika mitaa ya Twiga na Jangwani hapo jijini Dar es Salaam, ambapo yanapatikana makao makuu ya klabu ya Young Africans, machampions hao wa kihistoria kutoka Tanzania. Tayari wameshakwisha kupita na Zimbwe Junior, wakionyesha kwa ukubwa kabisa kwamba tayari wameshakwisha kupita naye, na sisi hapa tupo katika kukupa taarifa juu ya kile kilichoendelea. Unaambiwa kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba wameianikiza ama wameushinikiza uongozi wa klabu ya Simba kwamba wachukue hatua juu ya kitu ambacho kilifanyika kwa upande wa Young Africans, wao wakiita utani wa jadi, lakini mashabiki wa Simba wakiona kama rais wa heshima kutoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi amedhalilishwa juu ya kile kilichofanyika. Bana, nini kinachoendelea sasa? Ni kusihi kwamba endelea kubaki nasi katika update zetu ili uweze kujua kama ni kweli wataenda mahakamani kushtaki juu ya kile kilichotajwa hapa na mashabiki wa klabu ya Simba ama ni nini kitaendelea. Basi taarifa zote utazikuta hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya HNT Media. Cha kufanya wewe ni kutuamini kwa kuhakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo lilobaki ni moja, ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku, kila wakati. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram utatupata kwa jina la HNT_media_TZ, lakini pia kwa upande wa TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo zinakujia kila siku, kila wakati, hasa kupitia katika TV yako pendwa hii hapa ambayo inakuletea taarifa za kimichezo, HNT Media, jumba la burudani, home of info.